Wa nchi yake na wale ambao wanaitwa mataifa ya kigeni.
Nakia kuja kufanya nini?
Kufanya nini? Lazima muweze kuacha kutuachia nchi yetu tuweze kuamua sisi wenyewe. Sasa katika mpango wa pili wa Ukraine sasa.
Kwenye hili la pili mazungumzo, okay?
Hayo mazungumzo, yes. Yes, kwa sababu ya mazungumzo yamefanyika katika nchi moja. Mpango wa pili ni kwamba hii ni duru ya tatu kama ulivyosema.
Upande wa mazungumzo ya Ukraine na Urusi wameingia sehemu ya tatu baada ya sehemu ya kwanza kugonga mwamba, sehemu ya pili kugonga mwamba, alafu ya tatu ndio inazungumzwa jana.
Ya tatu. Yes. Ya pili kugonga mwamba. Jana.
Alafu sio hivyo tu, mzee baba hayupo, si ndio? Hajaenda.
Hajaenda.
Nyi kaeni na nani wenu huyo, kaeni na mshikaji wenu Zelensky mwigizaji, mimi siji huko.
Na Zelensky. Sasa hoja ya Ukraine sasa hivi wamekubaliana kuna mambo mengi, lakini vitu viwili vya msingi. Nani anaweza kuachia maeneo ya Donbas?
Okay.
Sawa eh? Nani anaweza kuachia maeneo ya Donbas?
Donbas.
Unafahamu kwamba eneo la Donbas ni eneo ambalo Urusi amekuwa akilishikilia. Sawa eh? Lakini eneo la pili ni eneo la Zaporizhia. Nani ambaye anaenda kumiliki kinu cha nyuklia ambacho kipo katika eneo la Zaporizhia ambao Urusi amekuwa akilishikilia?
Oh.
Sasa hotuba ya Volodymyr Zelensky ambayo aliitoa Munich katika mkutano wa usalama, yes, alishutumu harakati za Urusi kwenda kuivamia kijeshi nchi yake na kuweza kupora maeneo yao.
Baraza la usalama li.
Leo hii tunapozungumzia, Urusi amekuwa akimiliki takriban 20% ya eneo ambalo linaitwa Ukraine.
Do.
Urusi analishikilia na kumiliki 20.
Anamiliki 20% analimiliki.
Anamiliki Zaporizhia, anamiliki Luhansk, Donetsk, Odessa, Kherson. Ani majimbo makubwa ambayo Urusi amekuwa akiyaona kwamba ni majimbo yake ya kihistoria. Na haya anasema kwamba hayapo sehemu ya mpango wa mazungumzo.
Bwana Urusi sasa, mzee Putin anasema haya majimbo haya ambayo nimeyachukua tusizungumze kabisa, tuzungumzie huko maeneo mengine.
Yes, Urusi. Putin. Sio sehemu ya mazungumzo. Yes. Tuzungumze kurudisha nyuma majeshi yetu, tuzungumze kubadilisha wafungwa.
Lakini sio majimbo niliyoyachukua ambayo kimsingi kashafanikiwa huko.
Sio majimbo, sio majimbo. Kashafanikiwa.
Du.
Tuzungumze kwa mfano kuhusu vikosi vya NATO kuweza kuondoka ndani ya Ukraine. Tuzungumze kuhusu kusimamisha vita, lakini sio majimbo ambao Urusi anayachukua yawe sehemu ya mpango wa mazungumzo.
Majimbo ambayo tayari nimeyachukua.
Sasa vile vile the same scenario katika mazungumzo ya Iran na Marekani, kuna vitu Urusi na Ukraine wanatofautiana vile vile. Nani aweze kuachia nini ili apate nini? Volodymyr Zelensky anasema kwamba mimi nitakufa nikiwa naipambania nchi yangu.
Nchi yangu
Sawa? Putin anasema kwamba mimi Luhansk, Donetsk, Kherson, Zaporizhia ni maeneo yangu na haya maeneo yashapiga kura kuwa sehemu ya shirikisho la Urusi. Umeona negotiation ilivyokuwa ni ngumu eh?
Mtihani ulipo hapo.
Kwa sasa kwa Urusi, kwa Zelensky akisurrender, maana ni kwamba ameenda kuigawa nchi yake.
Ndio.
Kwa sababu nafahamu hii nchi kwa mtazamo wa kimagharibi unasema kwamba ni invasion, wanasema kwamba ilivamiwa. Lakini kwa mtazamo wa Urusi anasema ni operation ya kuweza kuwakomboa Warusi ambao wanaonewa katika hayo maeneo manne ambayo nimeyataja. Lakini kimkakati sasa unapoiachia Urusi kamati za polisi, maana ni kwamba inaenda kushikilia kinu kikubwa barani Ulaya. Maana unakuwa unampa nguvu ya ushawishi mkubwa, sawa, katika swala zima la nyuklia. Ambao sio kama kipindi cha Biden alikuwa anasema kwamba hawa Warusi wameenda kuvunja international integrity, kwa maana kwamba hali ya nchi kuweza kujiamulia mambo yake yenyewe. Lakini ukitazama hoja ambazo anazijenga Putin, anasema kwamba hii kwa mfano Ukraine tumeijenga sisi, kwa sababu lazima tufahamu kwamba Ukraine kihistoria ilikuwa ni sehemu ya Urusi. Lakini zaidi sana Ukraine ilijengwa zaidi na Joseph Stalin miaka 30.
Okay.
Ukraine unavyoiona hii hapa imejengwa na Joseph Stalin miaka 30.
Stalin. Ndio.
Tangu alivyofariki Lenin, sawa, mwaka 1924, kafanya mapinduzi mwaka 1917, 1924 akafariki, akaingia Joseph Stalin, ndio akaanza kuijenga Ukraine. Kwa sasa Urusi anaiangalia Ukraine kama ni eneo lake la kiusalama, kama vile ambavyo Marekani anavyoiangalia Cuba, Venezuela, sio Mexico.
Kama sehemu yake yani.
Lakini ukitazama, nimeona kuna mchambuzi mmoja maarufu anaitwa Fareed Zakaria. Kama vile ambavyo wanavyosema Marekani kuna ile dhana ambayo wanaita Western Hemisphere na wanaita Monroe Doctrine, kwamba haitakiwi Haitakiwi taifa lolote kinzani na Marekani liwe katika ushawishi wa Western Hemisphere. Yaani kwa kwamba haitakiwi Urusi awe na ushawishi Cuba, Venezuela, Mexico, Colombia. The same scenario ambayo anaifanya Putin kwamba haitakiwi taifa kinzani kuwa na ushawishi Ukraine, Belarusi, Poland. Sawa eh? Maeneo ya Romania na maeneo yote ambayo yanapakana katika bahari Nyeusi, Black Sea. Maana ni kwamba kama vile ambavyo Trump alienda kulinda Monroe Doctrine, vile vile ambavyo Putin anaenda kulinda mkataba ambao ulisainiwa mwaka 1991 kwamba haitakiwi hizi nchi ambazo tunashia nao mpaka mmoja kuwa sehemu ya wapinzani wetu wa kihistoria
Kwa sababu masuala ya kiusalama hayatakuwa salama kwa upande wetu.
kabisa kwa upande wetu.
Hapo nimekusoma vizuri.
Umenisoma eh? Kwa sasa anachokipigania Putin kwa Ukraine,
Ni hicho tu, wale bwana wasiende kule
anachokipigania Trump kwa Venezuela, kwa Cuba.
na Cuba. Ndo vile ambavyo vinafanana.
Sasa tujiulize swali moja. Kwa nini kwa Trump iwe sahihi, kwa Putin sio sahihi?
Lakini kwa yani unajua utofauti uko wapi mchungu? Trump haja, yani ukiacha ya Venezuela alichokifanya ni kwa sababu ya issue nyingine, lakini hakuwa ameingia kupigana nao kwa sababu ya maeneo, ila alikuwa na uangalizi wao.
Sasa
Lakini kwa huyu mzee baba, yeye anaipiga huku akichukua yale maeneo, ndio tofauti.
Umejenga hoja nzuri sana Pokela.
Usimuelewa mchungu?
Umejenga hoja nzuri sana. Kwa mfano katika ukanda wa Amerika Kusini, Marekani ameweza kuzingira zaidi ya nchi 30. Marekani amezingira nchi kijeshi zaidi ya nchi 30 ukanda ulio nini? Ukanda wa Amerika Kusini.
Wa Amerika.
Kwa sasa hapa ni kwamba kama vile ambavyo China anasema kwamba mimi na maslahi Taiwan, Marekani anasema kwamba mimi na maslahi Greenland, na maslahi Venezuela, na maslahi Cuba. The same scenario ambayo anasema Putin kwamba mimi na maslahi katika nchi ya Ukraine.
Sawa, pengine inawezekana ikawa ndio sababu ambayo baada ya kukutana na, yani Trump kukutana na Putin, shughuli ikaishia hapo na hazungumzi mpaka leo.
Na Putin na Trump anamwambia Zelenskyy kwamba compromise, kwamba sikiliza, mwachie maeneo tumalize vita, nipe tuzo yangu Nobel basi tuondoke.
Pengine Wewe endelea maisha yako. Maana inawezekana Putin alimwambia Trump, wewe mbona umefanya kitu fulani? Kaambia basi mzee mwenzangu. Bwana, tunakusisitiza na kukumbusha kama una story yako bana, unataka kushare namna ulivyopambana katika maisha yako, unaweza kutuma video yako ukisimulia historia yako ili vijana wengine wajifunze. Ni Pokela 15 Instagram.